Mimi naitwa Martha Ernest Kimaro, nimetokea Moshi.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana, yaani ameumwa kwa muda mrefu tangia nijifungue, mtoto wangu alikuwa sio mzima.
Aha.
Wakati nikiwa kule nyumbani Moshi, nikawa nimeenda kwa ganga kienyeji, nimeenda kwa wanani hao wa kienyeji wakanisaidia kumuuguza, sikuona mafanikio. Nikampigia mtoto wangu simu ambaye yuko Dar es Salaam, ndio.
Mtoto wako. Aha.
Nikaambia mtoto wangu anaumwa sana, kichwa hakisimami, miguu, yani hajawahi kukaa, ni kulala tu. Mtoto wangu akaniambia, mama, njoo nikutumie nauli, kuna mtumishi ambaye anaombea sana, na tukawa tuna maombi Ijumaa ya mkesha kule mlimani.
Ndio.
Nikaenda. Nilivyoenda kweli mtoto wangu nimeona mambo ya ajabu Mungu aliyomtendea. Mtoto wangu sasa hivi anaanza kukaa. Wakati kabla hajakaa nilikuwa naangalia mtoto wangu nasema huyu sio mtoto, mbona tumbo liko mgongoni na mgongo mbona uko kwenye tumbo? Ukimlaza anakuwa kama tumbo liko huku mgongoni na mgongoni ndo tumbo. Nikaambia Mungu, haiwezekani unipe watoto wengine wazima, huyu imekuwaje? Basi ulivyoniombea sasa hivi mtoto wangu yuko sawa, namuona vizuri, tumbo naliona na mgongo namuona.
Ni wewe, ni wewe Yesu.
Miezi 6 sasa hivi haongezeki kilo,
Haongezeki. Anafanya nini?
kichwa hakikai sawa, miguu inalegea, mpaka nikaambiwa nimpeleke CCBRT. Ndio maana mtoto wangu akanipigia simu akaniambia kuna maombi, nikatoka Moshi Devota ndo amenitoa Moshi nikaja huku
Mtoto wako ni nani? Lini?
juzi.
Kwa ajili tu ya maombi.
Ndio.
I command your bones in the name of Jesus Christ. Grow. Grow. And have power. My God. Grow and have power. In the mighty name of Jesus. Wewe hutakuwa mlemavu. Wewe hutakuwa na mateso. You will grow. In the name of Jesus. Let there be a miracle in the name of Jesus. Yesu amemponya mtoto wako. Mchukue. Have you seen what happened here? It is already done.